Hii hapa ni MISHPLUS TV. Leo tumezungumza na diwani wa kata ya Sakina Elvicent Wilson, lakini lengo likiwa ni kutoa shauku ya wananchi juu ya barabara inayoanzia Oysterbay kuelekea mpaka kwa Mathias Manga ama Darajani. Wananchi wa kata ya Sakina wamekuwa wakiisubiria barabara hiyo kwa hamu, ambapo utekelezaji wake umeshaanza, lakini wasiwasi umekuwa ni juu ya kumalizika kwa barabara hiyo. Huyu hapa diwani wa kata ya Sakina akielezea hali halisi ya barabara hiyo kwa sasa.
Kiukweli, kwanza kabisa hali ya barabara naweza kusema si nzuri kulingana na mvua hizi ambazo zimekuwa zikiendelea katika kata yangu. Barabara nyingi kipindi cha mvua zimeharibika, lakini pia hatukuishia hapo. Kwa upande wa barabara ya Giriki tumeanza ujenzi wa mtaro wenye urefu wa mita 400 kuanzia eneo la Oysterbay mpaka katikati kabisa hapo na mahali ambapo wanapopasua kuni Matege A, na tunavyoona mpaka dakika hii kazi inaendelea, na Mungu akisaidia baada ya wiki moja na imani tutakuwa tumemaliza, ili basi tuweze kunyoosha vizuri na kumwaga kifusi.
Lakini pia tukamuuliza diwani, je, mtaro huu unaojengwa umepangwa kukamilika wote au unakuwa ni kwa kipande fulani tu cha barabara hiyo?
Mtaro lazima utoke kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu barabara hii changamoto kubwa inaharibu barabara hii ni maji. Lakini kwa bajeti hii ambayo sasa hivi tunaitekeleza tutaishia pale mita 400. Lakini pia muda si mrefu tutaendelea na hizo mita zilizobakia mpaka kufika juu kwa Mathias Manga, ambayo jumla ya barabara yote ina urefu wa kilomita 1.2. Kwa hiyo ni zoezi tu la mchakato kwamba sasa hivi tumeanza na awamu hii, lakini mwaka huu huu tutaendelea tena kutoka mita 400 tunaweza tukaenda mpaka kilomita 1.
Lakini pia baadhi ya watu wameonekana kuziba mitaro hiyo kwa vifusi, ikiwa lengo ni kutengeneza njia ya wao kupita au wafanyabiashara kupitisha magari yao. Hilo kama diwani uliliona au una taarifa nalo?
Nimelipokea na naweza nikatoa maelezo kwamba mimi niliruhusu hilo baada ya mkandarasi alipata shida kidogo, kwa hiyo akawa amesimama kazi. Kwa hiyo ina maana huduma ndani ya soko zikawa zimestop, kwa sababu pale sokoni magari yanatakiwa kuingia kushusha mahindi na huduma mbalimbali zinaendelea. Kwa hiyo mimi ndo niliwaruhusu waweze kuweka mifuko pale kufunika mtaro, ili basi soko pia wakati kipindi hicho nasubiri mkandarasi alikuwa arudi, ili soko pia liweze kuendelea kuzalisha mapato ya halmashauri ya jiji la Arusha. Lakini kwa sasa unavyoona mkandarasi amesharudi toka siku ya juzi, na hata sasa hivi unamwona yuko site anaendelea na kazi. Kwa baada ya siku mbili hizi tutafungua mitaro hiyo na tutaweka slabs ambao ni vivuko vya kuingia kwenye makazi ya watu pamoja na sokoni. Basi mtaro huu sasa utakuwa umenyoka moja kwa moja, na kazi nyingine zitakazoendelea ni pamoja na kutoa udongo huu ambao umetuama katika mitaro hii.
Lakini pia mwenyekiti naye alikuwa na la kusema juu ya ujenzi wa mitaro na barabara unaoendelea kiujumla.
Kwa kweli nilipenda kuambia wananchi tuendelee tu kwa wavumilivu, kwa sababu kitu kama barabara sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa ambacho kinahitaji muda, kinahitaji moyo wa uvumilivu. Najua wanateseka na hivi vifusi vilivyojaa barabarani, saa zingine mvua ikinyesha tena maji yanatuhama. Kama hivi tunaona mitaro mingi bado ina maji kwa sababu wameweka vifuko maji hayaendi. Naye ni kero na inaweza kutuletea hata milipuko. Tunamuomba tu mkandarasi ajitahidi afanye hii kazi kwa haraka, lakini